Wimbo wa Kikristo ni kupeleka ujumbe fulani kwa mwimbaji na wasikilizaji, na ili wimbo uweze kukamilisha ujumbe huo au jukumu hilo, haya mambo ni ya msingi sana. Jambo la kwanza ni kutamkwa kwa maneno. Maneno yetu katika uimbaji lazima yatoke vizuri, yaeleweke, yasikike. Unajua uimbaji au music, muziki inaitwa universal language. Ni lugha ambayo kila mtu anaweza kusikia na kuelewa kwa namna nyingine. Kwa mfano mimi ni Mjaluo, mtu akiimba wimbo kwa Kisukuma, ile lugha ya muziki itanishawishi kufikiria kwamba huu wimbo una ujumbe fulani, japo sielewi hiyo lugha kabisa. Kwa hiyo wimbo au muziki ni lugha ya kiulimwengu, universal language. Sasa ili ieleweke vizuri, nimesema jambo la kwanza, maneno yote lazima yatamkwe vizuri. Ili maneno yatamkwe vizuri, siku ya kwanza niliwaambia kwamba lazima mwendo wa wimbo uzingatiwe. Siwezi kubadilisha mwendo wa wimbo kwenda tofauti na jinsi mtunzi alivyokusudia. Tulianza na wimbo wetu namba 1, U Mtakatifu. Huo mwendo wa wimbo unabeba vitu vingi. Jambo la kwanza, unabeba hisia. Mwendo unabeba hisia, na hisia inaweza kubadilishwa kama tutabadilisha mwendo wa wimbo. Tunapoimba Mtakatifu Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako tutaimba. Mtakatifu Bwana wa huruma, Mungu wa vyote hata milele. Huu wimbo una ujumbe wa ibada. Sasa mood au hisia, mood ya wimbo unaendana na mwendo wake. Nilisema ni mwendo wa 2-2. Tukibadilisha hiyo iwe 4-4, kwa maana ya kwamba tukaongeza mwendo zaidi, maneno yanaweza yakawa yale yale, lakini mood ya wimbo itakuwa imebadilika, hisia ya wimbo itakuwa imebadilika. Kwa mwendo huo tutakuwa na hisia ya ibada. Lakini tukienda 4-4, Mtakatifu Mungu, tutakuwa tunacheza rumba. Sawa jamani, nilikuwa najaribu kuleta hisia ya wimbo, maneno yatamkwe vizuri, mwendo uzingatiwe, ili hisia ya wimbo, ujumbe wa wimbo pamoja na hisia uweze kukamilika. Mara nyingi waimbaji wanakuwa na wasiwasi tangu miaka ya hivi karibuni kanisa lilivyoanza kuleta ujumbe wa mdundo katika uimbaji, waimbaji wengi wakawa na mtazamo hasi. Nataka niwaeleze jambo hili, sio kwa mtazamo hasi, ni jambo jema kuzingatia mdundo. Maana niliseme hili kwa tahadhari na kwa msisitizo mzuri, hakuna wimbo usiokuwa na mdundo. Changamoto ni namna tunavyotumia midundo. Hata nisipotumia zile drum sets zilizowekwa kwenye kinanda, lakini wimbo una mdundo. Kuna siku moja hapa nikamwambia na mchungaji kwamba huo wimbo japo hawajaimba na chombo chochote, lakini mwendo wake unamhamasisha mtu kufanyaje? Kurukaruka, Cheza cheza, huo ndio mdundo wake. Mdundo wa wimbo unasaidia kuwa na mwendelezo au mtiririko wa mapigo. Sasa tofauti ni hii kwamba kwenye kinanda au kwenye vinanda vyetu kuna zile program midundo ambayo imeshawekwa tayari na imepewa majina tofauti tofauti. Leo wanamuziki wenzangu watakubaliana na mimi kwamba unaweza kutengeneza aina yako ya mdundo mwenyewe kwa kutumia computerized keyboards au kompyuta yenyewe. Unaweza kutengeneza mdundo wako mwenyewe unaopeleka au unaobeba hisia ya kanisa la Waadventista wa Sabato kulingana na ujumbe ulio kwenye muziki. Sasa jambo lingine, namna ya kutumia hiyo midundo ni kwamba kwa sababu mdundo unanisaidia tu kumaintain, kudumisha mapigo bila muimbishaji kuwepo, naweza kudumisha mapigo ya wimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haitakiwi kwamba mdundo unakuwa juu kuliko sauti ya waimbaji. Mdundo uwe wa chini, sauti uwe juu, kwa sababu lengo kubwa ni kupeleka ujumbe kwa wimbo wa Kikristo au wimbo wa kiroho, ni kupeleka ujumbe. Tunapopeleka ujumbe, mziki unakuwa ni accompaniment, ni msindikizaji. Mziki wa aina yoyote, iwe imewekwa kwenye yale mapigo ya kinanda au tunacheza na gitaa au kwa namna yoyote, tunaweza kutumia hata zana zetu za asili. Tunafahamu instruments tunazotumia kwenye muziki, kuna wind, kuna string, kuna percussion. Hizo zote tunaweza kuzitumia, lakini kwa kusindikiza wimbo ili kuwe na ladha fulani. Unajua, wakati mwingine tunatumia sauti zetu kuwa accompaniment. Sauti pia zinaweza kuwa accompaniment. Kwa mfano, mtu anapoimba kuna kasehemu fulani, gap fulani imebaki ambayo inajazwa na sauti fulani, sauti ya nne, sauti ya tatu au sauti ya kwanza wanaweza kujaza kwa kutumia ala za sauti zao. Hiyo pia inaweza kuwa ni accompaniment. Sasa tutakuacha accompaniment iwe juu zaidi ya maneno ya nyimbo, tunakosa lengo la muziki. Lengo la muziki ni kupeleka ujumbe. Kwa hiyo nimesema mambo ya msingi ya kuzingatia: tamka maneno vizuri, fuata mapigo, lakini pia kuna kitu kingine cha msingi ambacho ni muhimu. Kuna kitu kinachoitwa dynamic, kupanda na kushuka kwa sauti. Wakati tunapotumia vyombo ambavyo au accompaniments ambazo tumerekodi, sio rahisi sana kufuata mwendelezo wa kupanda na kushuka kwa sauti. Kuna wakati ambapo unatakiwa utulize sauti ili uvute usikivu wa msikilizaji. Unapotumia chombo ambacho umesharekodi tayari, alafu aliyekuwa anapiga chombo hicho wakati wa kurekodi hakuzingatia maeneo ya kupanda na kushuka, ina maana kwamba sauti ya chombo kitakuwa flat muda wote. Kwa hiyo hatazingatia wakati wa kupanda na kushuka. Mara nyingi tunapoimba nyimbo zinazohusiana na msalaba, wakati tunapozungumzia Yesu, huzuni ya Yesu msalabani, tunashusha sauti zetu ili kuleta hisia ya maneno kwenye wimbo. Wakati tukiwa tumerekodi tu, tunatumia zile instruments zilizokuwa recorded, hayo maeneo kama hayakuzingatiwa wakati wa kurekodi, na sisi tutalazimika kwenda na sauti ile ile, mtiririko ule ule kuanza mwanzo mpaka mwisho. Mabadiliko ya kupanda na kushuka kwa sauti hayataonekana. Lakini kitu kilichozingatiwa zaidi ni harmony, ni muunganiko wa sauti mbalimbali zinazoleta uwiano. Jana niliwaeleza sauti ya nne, zingatieni jambo hili. Kuna wengine ambao sauti zetu sio nzito sana, nisijilazimishe kuimba sauti ya chini ile ya chini kabisa, Kwamba nataka kutambaa nisikike sauti yangu nayo inafanyaje? Inatambaa. Alafu nashindwa, nikishindwa kufika mwisho, maneno yale ya mwisho hayafikiki. Kwa hiyo bass tuna option. Jitahidi kama sauti haiwezi kufika chini, imba ile octave ya juu, lakini sio kwa kupaisha sauti, ni kwa kutuliza sauti ili sauti zetu ziende vizuri. Baada ya kusema maneno hayo, niende kwenye wimbo namba 174 ndio tulioachia, 174. Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, huto ili ajapo atukute, tuwe tukingoja. Okay, mmesikia nimenyamaza mahali fulani. Huo mstari wa tatu unaenda kama mstari wa kwanza. Sijui atakapokuja mchana au usiku. Alafu ubeti mstari ule mwingine unasema pengine ni aya, hapo hapo hapo. Hutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime. Hutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute,
Tuwe tukimngoja yeye.
tuwe tukimngoja yeye, tuwe tukimngoja yeye. Tuwe tukimngoja yeye, ngoja yeye. Okay. Sijui ata, sauti ya kwanza, 1 2 3, twende go. Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda
Saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, hutuambia tuwe tayari, taa zetu
tusizime,
ili ajapo atukute, tuwe tukimngoja yeye.
Okay, sauti ya pili. Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, hutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo hatukute, tuwe tukingoja yeye, ngoja yeye. Sijui atakapokuja Sijui hata. Sauti ya kwanza na pili moja, twende.
Sijui atakapokuja
Kuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri,
pengine ni alfajiri,
hutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo hatukute,
tuwe
tukimngoja yeye. Sijui atakapokuja mchana au usiku. Ndio hiyo nilisema unaweza kuamua kuimba usiku ya chini au usiku ya juu. Sijui atakapokuja mchana au usiku. Ni sawa na kuimba mchana au usiku. Sawa eh? Sijui atakapokuja, sijui, sijui, si moja, twende. Sijui atakapokuja mchana au usiku,
labda saa ya alasiri, ni alfajiri,
pengine hutwambia
tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute, tuwe tukimngoja yeye.
Okay. Bado kuna wengine wanasahau sauti ya kwanza, wanasahau. Hiyo ni sehemu ya sauti ya tatu. Sauti ya tatu ndio wanaimba hutuambia tuwe tayari. Ukienda huko unaenda sauti ya tatu. Sauti ya tatu ndio wanaanza sijui atakapokuja, alafu hiyo sehemu sijui hutuambia tuwe tayari. Ehe. Hutuambia, sauti ya tatu wanapanda juu zaidi. Sijui atakapokuja hutuambia tuwe tayari. Hiyo ni sauti ya tatu. Sasa kwa sababu ya muda twende kwenye chorus. Tukimngojea, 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 twakesha twamngoja yeye. Yesu, twakesha twamngoja yeye. Okay, sauti ya pili. Tukesha. So, da, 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 mi, fa, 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 mi, re, ti, ti, fa, mi, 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 do. Twakesha tukimngoja wewe, twakesha tukikungoja wewe, twakesha tukikungoja wewe, kukesha twamngoja yeye. Aha, hiyo ni sauti ya pili. Sauti ya tatu. Twakesha tukimngoja yeye. Tarara, ta, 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 ra, Twakesha tukikungoja wewe, twakesha twamngoja yeye. Sauti ya nne. Kukesha. Twakesha tuki.
Ngoja wewe, kukesha tukikungoja wewe, kukesha tukikungoja wewe, kukesha twangoja wewe. Kukesha, kukesha, tukingojea. Sauti ya kwanza twende. Tukingojea.
Tukesha tukingojea, tukesha tukingojea, twakesha twamngoja yeye.
Okay, sasa nikiwa namalizia, maana dakika zangu zimeisha, nilinganishe wimbo namba 173 na 174. Kuna tofauti kwenye mapigo. Niliwaambia huwezi kuchukua mapigo ya wimbo mmoja kupeleka kwenye wimbo mwingine, maana utabadilisha hisia na hata maneno yatakuwa vigumu kutamkwa kwa namna inayoleta ujumbe uliokusudiwa. Wimbo namba 173 umeandikwa katika mapigo ya 3 kwa 4, wakati namba 174 umeandikwa kwenye mapigo ya 6 kwa 8. Kwa hiyo wimbo huu unaenda haraka zaidi na ni ya kuswing kidogo kwa muziki pia ni sanaa ya kunesa nesa kidogo, unaringa kidogo, lakini ukiweka akilini unaimba kwa akili na kwa roho. Sawa jamani? Kwa mfano ninapoimba wimbo namba 170, hatujui saa ya kuja kwa Bwana, lakini dalili zasema karibu. Atakaporudi, lakini kwa kweli hatujui saa. Okay, lakini namba 174, sijui atakapokuja mchana au usiku. Kwa hiyo kuna tofauti ya mapigo na mwendo, iweze kuruhusu maneno yatamkwe vizuri na ujumbe uende kwa jinsi ulivyokusudiwa. Tusimame wimbo namba 174 ubeti wa kwanza na chorus, alafu tutakuwa tunafunga. Sijui atakapokuja, sijui. Sauti zote twende pamoja, go. Sijui
Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri. Hutuambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute tuwe tukimngoja yeye. Tukesha tukimngojea, tukesha tukimngojea, tukesha tukimngojea, twakesha twamngoja yeye.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana. Asante kwa muda huu wa uimbaji. Tunakesha kukungoja wewe. Andaa mioyo yetu iwe tayari kukupokea unapokuja. Andaa maisha yetu tunapokuimbia, tuimbe kwa akili, tukijua kinachokusudiwa katika wimbo, lakini zaidi tuimbe kwa roho, tukijua uimbaji ni ibada. Katika jina la Yesu Kristo, amina.